Dar es Salaam tumeona kwamba hali ya matokeo yake kwa wanafunzi sio nzuri sana, lakini inaweza ikaja kuwa nzuri zaidi, na hasa kwa wanafunzi wa sekondari, na hasa tukianza utaratibu wa kuanza kuwajengea hostels wanafunzi. Lakini tukasema tusianze na hostel za wanafunzi wote. Kwa hatua ya kwanza tuanze na hostel za watoto wa kike. Tunasema hostel za watoto wa kike kwa sababu gani? Wazo hili tumelipata muda sio mrefu sana. Nikiwa pale ofisini, tangu matokeo yalipotoka, kila mzazi anayekuja anataka mtoto wake ahamie kwenye shule yenye hostel. Kila mzazi akija anataka mwanafunzi ahamie kwenye shule yenye hostel. Nikawauliza wenzangu, huko hostel kuna kitu gani? Wenzangu akaniambia hostel ina faida kubwa kuliko kumwacha mtoto akawa anahangaika kwenda nyumbani na pengine kurudi nyumbani na au kwenda shule kurudi nyumbani. Kwa hiyo tukakubaliana na wenzangu wote katika halmashauri na wilaya hizi zote kwamba leo tutoneshe tu na tuoneshe nia ya kuanza kujenga hizi daharia katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, specifically tukilenga kabisa mtoto wa kike. Tumesema mtoto wa kike kwa sababu gani? Nyie mnafahamu kibiolojia kwamba mtoto wa kike lazima awe katika mazingira mazuri sana ya kumlinda, kwa sababu kwa lugha ya kawaida ndiye aliyebeba kizazi cha kesho. Leo Tanzania tuna watu wasiopungua milioni 61, na tumesema mpaka kufikia miaka baadaye ya mbele tutakuwa watu si chini ya milioni 100. Confidence ya kusema si chini ya watu 100 inatokana na uwepo wa mwanamke aliye hai na aliyetimilifu. Na kwa mantiki hiyo, tukiwekeza kwa mwanamke kuanzia sasa, tukawekeza kwa msichana kuanzia sasa, maana yake tutapata kizazi kilicho bora, kwa sababu watoto watakuwa wamekaa kwenye tumbo lililo salama. Kwa hiyo ndugu zangu walimu wa mkoa wa Dar es Salaam, baada ya mjadala wetu mkubwa, tukaona tumuunge mkono sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kwa kuwa ni mwanamke wa kwanza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika taifa letu, lakini mbili, kuwa kiongozi aliyethibitisha kwamba mwanamke akiiva akaivishwa anasimama kumzidi sana hata mwanaume yoyote. Kwa mantiki hiyo, kwa kuwa tarehe 27 mwezi huu anaadhimisha siku yake ya kuzaliwa, tukasema ni muhimu sisi tumuwahi, tuanze wazo letu la kuzindua hostels hizi mapema kama ishara ya kumuunga mkono yeye katika shughuli zake za kukuza elimu nchini, lakini zaidi pia kumuondoa katika hofu kwamba mtoto wa kike atakayesoma katika shule za mkoa wa Dar es Salaam atabaki kwenye mikono salama. Moja ya vitu ambavyo Mheshimiwa Rais anachukia, cha kwanza ni kumuona mama anapoteza maisha wakati wa kujifungua. Na swala hili limekuwa likimtoa machozi mara kwa mara, na ndio maana anaboresha sekta ya afya kwa kuleta programu mbalimbali zinazotengeneza miundombinu ya afya na kuhakikisha kwamba wanawake wanapata huduma safi ili waweze kujifungua salama. Lakini jambo la pili linalomchukiza sana Mheshimiwa Rais ni kumwona mtoto wa kike anafanyiwa vitendo visivyo vya kawaida, na pengine kumwona mtoto wa kike akikatisha masomo yake. Nimshukuru sana Alaf Aluminium, yeye ametupatia bando 50 za bati, na ambazo leo hii katika uzinduzi huu nitagawa bando 10 10 kwenye kila halmashauri za kuanzia ujenzi wa hostel moja moja kwenye halmashauri zao. Kwa tunashukuru sana Alaf. Lakini kuna wenzetu wa TCRA tulipowaambia akasema kwa siku ya leo tu tunakupatia milioni 20.
ili angalau kaanzie kufanya kazi. Kuna wenzetu wa bandari ya Dar es Salaam, tulipowaambia tuna wao wakasema tunakupa milioni 10 kaanzie kazi. Kuna wenzetu wa bulk procurement ya petrol, tulipowaambia tu wakasema tunakupatia milioni 10 kaanzie kazi. Kwa mantiki hiyo tukajikuta tuna kianzio cha hela fulani fulani. Sasa leo hii katika kugawa ama kuzindua, tutaipa kila halmashauri, tunasema seed money, ni kama fedha ya mbegu. Kila halmashauri tutaipa mfano wa hundi ambayo itakuwa ndio fedha halali, shilingi milioni 20 ya kuanza kujenga daharia moja kwenye kila halmashauri. Na hii milioni 20 ambayo tunawapa inatokana na maelekezo yafuatayo. Ya kwanza, kwamba kila halmashauri itumie fedha hizo kuanzia kazi ya kuanza kujenga daharia. Namba 2, kila wilaya na halmashauri iandae fundraising kwa ajili ya kupata fedha au vifaa vya kuendeleza ujenzi, yaani kupata wadau wa tofali, wadau wa mchanga, wadau wa simenti, wadau wa bati, wadau wa nondo na kadhalika. Na kazi hii isimamiwe na kuratibiwa na wakuu wa wilaya wote wa wilaya za mkoa wa Dar es Salaam. Lakini jambo la tatu, kila halmashauri iunge mkono pia kwa kuongeza fedha kwenye ujenzi ili hatimaye mpango huu uweze kukamilika. Lakini jambo la nne, kila halmashauri ichore ramani yake yenyewe ambayo mimi kama mkuu wa mkoa nitakuja kuichagua ramani ya mfano ninapokuja tena kugawa fedha za awamu ya pili ya ujenzi wa hostels. Kwa hiyo kwa ile halmashauri itakayochora ramani nzuri, basi na sisi tutaitumia hiyo hiyo ili tuiskela, lakini iwe ni ramani nzuri ambayo itaweza kuaccommodate wanafunzi wasiopungua 80 mpaka 120 kulingana na taratibu za TAMISEMI. Lakini jambo jingine, kila halmashauri iweke mpango kazi maalum wa ujenzi wa daharia na iwe ni agenda kudumu katika wilaya zao. Jambo jingine, kila mkuu wa wilaya ataunda timu ndogo ya kufuatilia CSRs, hizi corporate social responsibilities. Kwa kila mkuu wa wilaya mtakuwa na timu ndogo ya watu kama watano au wanne ambao wenyewe watakuwa wanakwenda kwenye mabenki kwenye wilaya zenu, kwenye makampuni, kwenye nini, kufuatilia CSRs, na ambazo kipaumbele chake itakuwa ni ujenzi wa daharia. Na jambo jingine la sita, mkoa pia unafanya utaratibu wa kuandaa fundraising kubwa ambayo tutapata sasa muda wa kupata changizo kubwa kutoka kwa wadau, na fedha hizi zitaelekezwa kwenye halmashauri zote. Na leo nyinyi huwa mnanifahamu mimi nimekuwa ni balozi mzuri sana wa wanywa pombe, si mnakumbuka eh? Wale wanywa pombe wale, nimekuwa mimi balozi wao mzuri sana, na nashangaa makampuni ya bia hayajawahi hata kunipa zawadi. Sasa kupitia kikao hiki ambacho pia kinarushwa live, na hapa bado sijawashukuru waandishi wa habari na sijashukuru vyombo vya habari, nitashukuru muda sio mrefu. Tutaandaa utaratibu wa namba maalum, na hapa nawaalika watu wa Vodacom, Tigo, Airtel, Halotel na mitandao yote kuja na mpango wa ubunifu ambao wadau watanisaidia kunichangia kwenye namba hizo. Na naomba kwa leo nitangaze kabisa kwamba kwa muda mwingi mimi nimekuwa ni mdau mzuri sana wa pombe. Sasa nawaomba wadau wote wa pombe nchini mnichangie ujenzi wa hostels, ili tukinywa pombe tusipate nafasi ya kuwatamani wanafunzi wa kike. Kwa hiyo kila baa kuanzia leo Kila mnywa bia akiagiza bia moja, basi bia moja aseme one kwa Chalamila. Kwa maana hiyo nitatoa utaratibu ili wadau hawa waweze pia kupewa utaratibu wa kunichangia kujenga hostel. Sasa tunashangaa mimi nimewabeba alafu wao washindwe kunibeba. Kwa sababu ukibebwa bwana na wewe jibebe. Kwa hiyo natangaza rasmi. Hii haimaanishi kwamba wadau wengine hawapo. Inamaanisha kwamba nimetoa msisitizo kwa wadau hao ili wasilete mzaha kwenye jambo hili kubwa, na pengine watu wote duniani watambue kwamba kumbe bia inaweza kugeuzwa na ikawa hostel. Lakini hostel itakayojengwa kwa mchango wa bia haitabeba wanafunzi wa bia, bali itakuwa na wanafunzi watakaokuwa innovative katika kutransform uchumi wa taifa lao.
Ukiangalia Dar es Salaam yetu hii namna ambavyo ipo na watoto wetu namna ambavyo wanatoka kwenye maeneo mbalimbali kwenda maeneo mengine kufata elimu hii, wengine wanapanda magari na wanachukua muda mwingi sana barabarani. Tukiangalia pia hali yetu jinsi ilivyo, hata usiku unaweza ukafika saa 3, saa 4 unakuta watoto wako mabarabarani bado wanasubiri magari ya kwenda nyumbani. Tukaona hawa watoto tuwasaidie, na tunawasaidia kwa namna hii ya maono haya ambayo tunayo, ambayo leo unaenda kuyazindua Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwamba tujenge hostels ili watoto wetu wale ambao wanachukua muda mrefu barabarani waweze kukaa kwenye hostels hizi. Hao tutakuwa tumesaidia kwa sababu muda wao mwingi watakuwa ni madarasani na mahali pa kulala pako karibu, wanasoma, wanaingia madarasani, wanarudi kulala, mambo mazuri. Na hii tunawasaidia kwa sababu kwa kweli hii safari ya kutoka nyumbani kwenda shuleni, kutoka shuleni kurudi nyumbani, wanakutana watoto wao na sarakasi nyingi sana humo barabarani. Sasa pia tuwapunguzie hizi sarakasi ili waweze kutimiza malengo yao. Ndio maana tumekuja na maono haya.
Wakati tunabadilisha muundo wa namna gani nani akasimamie swala la ujenzi, zoezi lilienda kwa hawa watu waliokuwa mbele yako. Wako walioogopa kwamba kwenda kusimamia ujenzi wa madarasa ingekuwa ngumu kwao na taaluma kukua, lakini hawa waliweza kupambana, ufaulu ukaendelea kuongezeka, lakini ndio waliokwenda kusimamia majengo yote katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Naomba niwashukuru na kuwapongeza sana. Kwetu sisi Wanailala wamekuwa nguzo muhimu sana, na ilifika mahala nikakumbuka hadithi aliniambia mama yangu nikiwa mdogo, akasema unaweza kumdharau mtu yoyote, lakini mwanangu usije ukamdharau mwalimu, kwa sababu mama yako nimeweza kukuzaa lakini sijaweza kukufundisha. Aliyekufundisha alichukua dhamana kubwa ya mama yako ya kuendelea kukulea duniani. Lakini pia akaniambia kuna malezi ambayo mimi nakupa kwa siku, lakini malezi makubwa nakupa mwalimu huko unako kwenda mashuleni. Na nilipokuja kugundua, nilikwenda boarding, nilikuta malezi ya walimu lakini sio malezi ya baba na mama. Na wakati mwingine hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumefika ni kwa sababu ya hao waliokuwa mbele yetu.